Yes, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia YouTube channel ya Mzee wa Yesu. Mimi naitwa Ibrahim Rojala. Mfululizo wa shuhuda mbalimbali unazipata hapa, zile zote ambazo zinakuwa zinatoka katika kanisa la House of Prayer, Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, nabii wa kizazi kipya kilichopotoka. Yeye ni kiboko ya wachawi, mapepo, shirikina, waganga na nguvu za kuzimu. Kutoka kwake mfululizo wa watu ambao wamekuwa wakitendewa makuu na Yesu Kristo ndiye Jehova, tumekuwa tukipata kupitia YouTube channel hii. Na leo nimekuja na kitu kipya. Mimi naitwa Ibrahim Rojala, twende pamoja mpaka tamati ya video hii. Sawa, na leo tunapata ushuhuda kutoka mkoani Pwani katika eneo la Lugoba. Niko na bibi anaitwa Elizabeth ambaye atatueleza mengi sana. Elizabeth, majina yako matatu unafahamika kama nani?
Eliza.
Majina matatu.
Eliza.
La kwanza ni Elizabeth.
Eh.
Ehe.
Hilo hilo basi.
Moja tu.
Eh.
Elizabeth nani?
Zakaria.
Zakaria nani?
Silibwa.
Silibwa.
Eh.
Niko na Elizabeth Zakaria Silibwa ambaye anatupa ushuhuda wake kutokea mkoani Pwani kama nilivyoeleza, kutoka eneo la Lugoba. Lugoba mnajishughulisha na shughuli gani hasa?
Si tunafuga tu basi.
Za sauti kidogo.
Tunafuga.
Nafuga. Hamlimi.
Ah.
Chakula mnapata wapi?
Tunanunua tu.
Kwa hiyo mnanunua hela ambayo inatoka kwenye nini hasa?
Kwenye maziwa.
Kwa hiyo Wamasai nyinyi kule Lugoba hamlimi kabisa?
Ah.
Wala hamna mashamba?
Ah. Tunayo tu maeneo basi ya kuchungia ng'ombe.
Hamlimi.
Ah.
Na ikitokea sasa ng'ombe imefika msimu ambao hawatoi maziwa, fedha inapatikana vipi?
Ana waume zetu wapo kazini.
Wanafanya kazi tofauti na ufugaji.
Eh.
Kwa kufuga mmeachwa wanawake.
Eh.
Sawa. Elizabeth, napenda kufahamu ni kipi ambacho kilikuwa kimekutokea hasa katika maisha yako mpaka umefika kwenye kanisa hili?
Tumbo. Kwa tumbo linaniuma nikaenda hospitalini, wakaenda kunipima akasema ugonjwa hamna. Ndio nikaja huku kanisani. Kianzio kilikuwa mimba iliyotoka.
Mimba hiyo iliyotoka ilikuwaje hasa?
Yaani nilivyopata mimba tumbo likaanza kunisumbua, likaniuma, ndio wakanipeleka kwa waganga. Walivyonipeleka, nilivyokunywa ile dawa, tumbo likajaa maji. Ilivyojaa ndio nikaenda kujipeleka hospitalini, kaenda kuniangalia, wakaniwekea chupa la nanili la uchungu. Ilivyotoka kiumbe ilikuwa mkono kilema na mguu. Basi ukimwangalia kwenye macho kama sio mtoto hivi, kama tu mdudu fulani. Ndio ilikoanzia hapo. Ndio nikarudi, wakanirudisha nyumbani, nikaenda kukaa. Nilikuwa kwa mama yangu Mbeya. Nilivyotoka huko Mbeya ndio nikaja huku kwa mume wangu.
Kabla hujatoka Mbeya kuja kwa mume wako, umefika hospitali, hospitali wamekiona hicho kiumbe.
Eh.
Hospitali walikwambia kiumbe kile ni kwa nini kimekuwa vile?
Hawajaniambia, wameniambia tu mimi kimeharibika. Eh. Ndio nikarudi kwa mume wangu kukaa. Nimekaa miezi 5. Ndio tumbo likaanza kuniuma. Nikila chakula linaniuma, nikila chakula linaniuma. Nilivyoniuma nikaenda hospitalini, wakaniambieje hamna ugonjwa wowote. Afu baada ya hiyo nilikuwa hapo nyumbani nikaota ndoto nipo na wifi yangu, mke wa kaka, mtoto wa baba mkubwa. Tuko barabarani, tulivyoenda tukakuta watu wamemuua mtu, ukimwangalia kwenye miguu ni mtu ila kichwani ng'ombe. Alivyo wakakata hiyo nyama wakanipa, alivyonipa nikaweka mdomoni.
Ndotoni hiyo sasa.
Nilivyoweka mdomoni nikaona ina mafuta sana. Nilivyoing'ata hivi basi kichefuchefu kanijia, sijaimeza hiyo nyama nikatema. Basi.
Ukashtuka kwenye ndoto.
Ndio nikaamka.
Baada ya kuamka ulikuwa na hali gani?
Nilikuwa tu sina chochote, ndio tumbo kipindi hicho kinaniuma.
Ndio likaanza kuuma au lilikuwa linaendelea kuuma?
Ndio lilikuwa linauma tu.
Aha. Baada ya hapo ikaweje?
Ndio nikauma, nikaenda hospitalini, ndio wakaniambieje hamna ugonjwa wowote, ndio nikaja huko.
Kabla ya kwenda hospitalini umejifungua kile kiumbe, ulipojifungua hakuna wakati ambao uliamua kwenda kwa waganga kujua kwa nini umejifungua kiumbe cha aina hiyo?
Ah, sijaenda.
Na hospitali walikwambia hamna ugonjwa. Baada umeenda hospitali wanakwambia hamna ugonjwa, hukwenda kwa waganga pia?
Ah, sijaenda. Nimekunywa tu dawa za hospitalini. Eh.
Sawa. Nani alikwambia kuhusiana na uwepo wa kanisa la Mzee wa Yesu?
Yaani hili kanisa kuna mkaka mmoja hivi, mtoto wa wifi yangu, ndugu yake na Mwarabu, kaka yake na Mwarabu. Alikujaga naye huku. Alikuwa analinda sehemu ya huku, alivyolinda Kasikia hapa wanaomba, ndio naye kaja hapa. Kaja kuomba, ndio kapona, ndio kaomba na yenyewe huduma, kaenda kule nyumbani. Kule ni huduma ndogo tu. Ndio akaniambia nije huku huduma kubwa.
Na unajua kama hospitali ukienda hospitali na ukaanza kupatiwa matibabu, hali inabadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa upande wako toka umefika hapa, ulifika lini na sasa hivi unaona hali yako ikoje?
Nimefika tarehe 30
Mwezi wa ngapi?
wa 6.
Sasa hivi hali yako unaionaje?
Naiona inaendelea vizuri, tumbo linaacha kuniuma kama kipindi nilivyokuja.
Una kipi cha kuambia watu ambao wanakutazama hivi sasa, ambao wakipata tatizo, changamoto, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji? Unawashauri nini hawa watu?
Nashauri waje kanisani.
Mtazamaji wa YouTube channel ya Mzee wa Yesu, hakuna aliyemkimbilia Yesu Kristo ni ndiye Yehova akaaibika. Umetoka kumsikiliza Eliza, ameelezea kile ambacho kilikuwa kikimsibu na hali yake jinsi inavyoendelea. Bado hujachelewa. Kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship lililo chini ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu limetapakaa katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Ukiwa jijini Mbeya, kanisa linapatikana Pambogo karibu na airport ya zamani. Hapo ukiuliza wapi lilipo kanisa la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu utaelekezwa. Dodoma, kanisa linapatikana Mbwanga, barabara kuelekea Singida, linatazamana na sheli ya Puma. Ukifika hapo ulizia kanisa la Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, utafika bila shaka yeyote. Tutaendelea kukujuza maeneo mbalimbali ambayo unaweza kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu nje na ndani ya Tanzania. Tafadhali endelea kufuatilia shuhuda mbalimbali kutoka katika YouTube channel ya Mzee wa Yesu. Mimi ni Ibrahim Rojala na Roho Mtakatifu awe nawe.